Traditional wedding nilipenda sana, na miongoni mwa vitu ambavyo ilinifunza na kunisikitisha kuona tunatakiwa kama Watanzania tuwe tuna mavazi yetu pia na sisi ya kwenye mambo ya harusi, ili tuwe tuna kitu fulani. Sasa hivi Tanzania kukiwa kuna harusi, watu wote wanavaa Kinigeria. Of which sasa inakuwa inakaa vibaya. Wenzetu wameshatengeneza style yao wanapendeza, na sisi tutafute style yetu tupendeze. So ni kitu ambacho nilifurahi, nilipenda sana. African Chanyonge nikaona da, kumbe sisi hatuna vazi. Hivyo, yeah.
Oh yeah, exactly.
Yeah.
Mkapigishwa magoti, mkalazwa chini.
Kweli, kweli.
How was that?
It was nice experience. Mimi nilipenda, najua kitu tofauti. It was very good.
Na leo tunawapigisha wao magoti au leo tunafanyaje?
Sasa sijajua taratibu za Tanzania ndio tuangalie hapa.
Oh yeah, exactly. Now, what's your message kwa Jux na Priscilla? Hii ni safari yao mpya ambao wanaenda kuanza, ambao tayari wameshaanza actually. Leo ndo tunamalizia. And message yako ya mwisho. I know tayari umeshamwambia, lakini ya mwisho ya kumweleza Jux.
Mimi nimtakie tu kila la heri kwenye ndoa yake. Ndoa zina mambo mengi, tumesikia, tumeona. Ajitahidi kuwa mvumilivu yeye na mwenzie. Migombano ipo, binadamu kiishi pamoja lazima mkoruzane. Marafiki tu wanagombana, washikaji wanagombana, wafanyakazi wanagombana, kwa ni kitu cha kawaida. Kugombana kwenu kusipelekea mkatoleana maneno makali, maneno mabaya, kutaka kuvunja ndoa yenu. Jua ni kipindi cha mpito tu kitavuka.